Unataka vizazi vyote vilivyopo. You want an intergenerational dialogue. Inamaanisha nini? Inamaanisha wazee kama kina Atwoli wakae hapo, wale tuko 40 na juu tukae hapo, maGen Z wakae hapo, na mamillennial wakae hapo, hata wale Gen Alpha wakae hapo. Lakini baba, hakuwezi kukuwa na mazungumzo wakati ambapo watu wanaogopa kwamba wakisema mambo wataanza kuambiwa toka kwa chama. Haiwezekani, haiwezekani. Wewe ulituambia wakati wa Moi ulikuwa unasema ngwe ndani, ngwe ndani. Saa hii baba, kwa ODM watu wanasema ukisema ngwe nje, ngwe nje. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Mimi nataka nikukonfamie baba, Gen Z wako tayari kwa mazungumzo, Millennials wako tayari kwa mazungumzo. Nataka leo utatuambia kama nyinyi na kina Atwoli pia muko tayari kusikia mambo ambaye tunataka kusema. Baba atawaambia. Baba, nitakupa mfano. Nimeenda shule ya Our Lady of Mercy pale Shauri Moyo Nairobi kusikiza wanafunzi na walimu. Walimu na wazazi wakiamka, wao wanazungumza mambo ambayo wanafikiria yanaathiri performance ya students. Wanasema, oh, tunataka ujenge dormitory, tunataka mashini ya kubake mikate, tunataka fence na mambo kama hayo. Wakati watoto waliambiwa na nyinyi mnataka nini, waliniambia Sifuna, enda Senate useme tunataka tushukwe nywele. Wewe mimi siwezi kujua kitu chenye hawa watoto wanataka mpaka tuwasikize. Na ukiweka mandhari kama ile Ruto ameweka, ati ukituma tweet tu unakujiwa na polisi, watu wataongea aje? Watu wataongea aje bwana? Mniambie, watu wataongea aje? Mimi baba, juzi Jumamosi iliyopita tulikuwa pale na vijana wa university. University zote wanasema wanataka kujiunga na chama cha ODM, na walisema nikusalimie sana baba, next time wanataka waketi na wewe. Na nikawauliza, na nyinyi huko university shida zenu ni gani? Wananiambia pale university, baba, unajua kuna generations. Wewe ulituambia we want an intergenerational dialogue. Kuna watu wameketi hapa walisoma university bure na serikali ilikuwa inalipa kitu inaitwa boom. Are we giving the current generation the same opportunities that we got? That is the question we want to know. Mimi niliwaambia, niseme nisiseme bwana, niseme nisiseme? Baba, niliwaambia mimi nilikuwa university 2002, tulikuwa tunalipa shilingi 6,000 accommodation ya semester mzima. Mwaka mzima semester ni tatu, inakuja 18,000. Saa hii baba wanaitishwa 43,000. 43,000. Even my generation, even my own generation has a case to answer. Inawezekanaje wewe uliipata ikiwa 6,000, saa hii imefika 43? Which generation shall we ask? Which generation shall we ask? Atwoli alikuwa hapa. Mimi namheshimu Atwoli, hata 2022 alinisupport. Nilikuwa nataka akae hapa asikie. Mtoto wangu mwenye ako na miezi 8 alinituma kwa Atwoli. Niseme nisiseme?
Lakini mpaka to protect the right of people to speak. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako, sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mniambie mimi, wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Unasema baba rudi Bondo. Nasema kama unasema nataka rudi Bondo, wananchi watasema. Wanachama wa ODM akisema baba amechoka, basi. Lakini mpaka tudumishe demokrasia ndani ya chama chetu. Sasa sisi kama chama tuna maviungo vya chama ambayo wanaongea. Kama mambo hii, kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti. Na ngoja tuende naye kwa mkutano ya ND, yani, tuko na inaitwa kwanza Central Committee, pili tuko na ingine inaitwa National Executive Committee. Tuko na viungo vya chama pale, tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake, na mmoja anasema yake, anasema yake. Tukimaliza namna hii, Bwana Sifuna, ongea na waandishi wa habari. Sifuna ndiye anaongea kwa waandishi wa habari. Yeye ndio ni mouthpiece ya chama. Kwa hivyo hakuna shida. Yale maneno yote ambayo Sifuna amesema, wengine wameongea, na hiyo yote sisi tutaongea keti chini kama chama na mtasikia nini matamshi yetu. Hiyo uamuzi wa chama kamili. ODM is a democratic party, and therefore ODM must tolerate divergent views within our party. But when we have talked and there's a consensus, then that must be the party stand.